Zaidi ya milioni 39 zimeokolewa na TAKUKURU mkoa wa Geita katika kipindi cha miezi mitatu, ambapo katika sekta ya kilimo milioni 29 na laki 9 zimeokolewa kutoka AMCOS mbalimbali, huku katika sekta ya afya zikiokolewa zaidi ya milioni 4, huku katika sekta ya elimu zikiokolewa shilingi laki 2.
Ofisi imeokoa fedha taslimu cash au fedha taslimu jumla ya shilingi milioni 39,213,867, na fedha hizo ni kutoka sekta ya kilimo, afya, madini, elimu. Pia ofisi imeokoa fedha kwa njia ya udhibiti nani cash jumla ya shilingi 357,000 ambazo ni kutoka sekta ya afya, uhamiaji na serikali za mitaa.
Katika kipindi cha Oktoba hadi Desemba mwaka 2019, TAKUKURU imeendelea kufuatilia miradi ya maendeleo ili kuhakikisha thamani ya fedha halisi inafikiwa katika miradi inayotekelezwa mkoani Geita, ambapo jumla ya miradi 14 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 4 imefuatiliwa, ambapo miradi iliyoonekana kuwa na mapungufu, TAKUKURU imetoa maelekezo ya marekebisho yaliyotolewa.
Ofisi imeendelea kufuatilia matumizi ya fedha za miradi ya maendeleo ili kuhakikisha thamani ya fedha inafikiwa, yani value for money, katika miradi inayotekelezwa mkoani Geita. Katika kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2019, jumla ya miradi 14 yenye thamani ya shilingi bilioni 4,509 milioni 146,866 imefuatiliwa. Miradi iliyobainika kuwa na mapungufu, maelekezo ya kurekebisha yalitolewa na uchunguzi kuanzishwa kwa baadhi ya miradi ambayo imebainika fedha zake kufanyiwa ubadhirifu.
Aidha, TAKUKURU imepokea taarifa 72 za malalamiko dhidi ya rushwa, ambapo ofisi imefungua majalada 27 ya uchunguzi, huku malalamiko mengine yakihamishiwa katika ofisi zingine kwa ajili ya kutafuta ufumbuzi wa malalamiko yanayotolewa. Katika kipindi hicho, majalada 17 uchunguzi wake umekamilika, ambapo miongoni mwa hayo yapo majalada 8 ambayo taarifa zake zimepelekwa kwa mkurugenzi mkuu wa mashitaka. Katika miradi ya maendeleo inayotekelezwa kupitia fedha za CSR 2018-2019 katika halmashauri ya wilaya ya Geita inayofanywa kwa kushirikiana na mgodi wa dhahabu wa Geita, ambapo hufadhili miradi hiyo, zaidi ya bilioni 4 imetekelezwa katika idara ya elimu, afya na ujenzi, ambapo changamoto mbalimbali zilijitokeza zilitatuliwa.
Zilipokelewa jumla ya taarifa 72 za malalamiko dhidi ya rushwa na makosa mengine. Ofisi imefungua jumla ya majalada ya uchunguzi 27. Taarifa moja imehamishiwa idara nyingine. Taarifa 9 zilitolewa ushauri na hatua za kiutawala kuchukuliwa, na taarifa 35 zinaendelea kufanyiwa kazi. Katika kipindi hicho cha Oktoba Disemba, jumla ya majalada 17 uchunguzi wake umekamilika, na miongoni mwa majalada hayo 8 yamepelekwa TAKUKURU makao makuu ili kupelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka yani DPP kuombewa kibali, na jalada moja limepata kibali cha mashtaka ambapo watuhumiwa wamefikishwa mahakamani kwa kesi ya utakatishaji fedha.
TAKUKURU imewataka wanahabari kushirikiana katika kufichua vitendo vya rushwa hasa katika kipindi cha uchaguzi, kwani wanahabari wanaweza kuifikia jamii kwa ukaribu zaidi, na kwamba rushwa katika uchaguzi husababisha kupatikana kwa viongozi walio dhaifu.
Sote tunafahamu kuwa mwaka huu mwezi Oktoba 2020 tutakuwa na uchaguzi mkuu. Uchaguzi huo unapaswa kuendeshwa na kusimamiwa kwa uadilifu na umakini mkubwa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu ili haki, usawa, uhuru na demokrasia viweze kustawi, kuendelezwa na kudumishwa. Rushwa katika uchaguzi ni hatari na inaweza kuleta madhara kwa taifa, kwani viongozi wala rushwa, watoa rushwa hawataweza kuisimamia nchi kwa misingi ya haki, usawa, uwazi, uwajibikaji na uzalendo. Vile vile wananchi wapokea rushwa au watoa rushwa hawawezi kuhoji masuala mbalimbali ya maendeleo kwa viongozi wao. Kwa kuzingatia umuhimu wa uchaguzi, TAKUKURU tumejizatiti kufuatilia kwa umakini hatua kwa hatua uchaguzi huo. Watakaojihusisha na vitendo vya rushwa, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Rose Mweko, Geita.